Wosia wa Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi umegeuka kuwa shubiri na pakanga kwa Rais Dr. Hussein Mwinyi na hatima ya urais wake. Tunajulishwa kuwa muda wowote taifa litatangaziwa habari nzito sana ya simanzi, lakini kikwazo ni Rais Dr. Mwinyi ambaye hataki kufuata wosia wa baba yake wa mahali pa kuzikwa. Sisi tunaendelea kuchochea kuni na kusema wosia ufuatwe, na kama Dr. Hussein Mwinyi sio Mzanzibar aambiwe bila kumwonea haya na aachie nchi ya watu. Analazimisha baba yake azikwe Zanzibar ili kunusuru urais wake ambao kuna kila dalili unazama na kuyumba sana, kwa kuwa anakataliwa na Wazanzibar wenzake na sasa anahusishwa na kashfa za kuigeuza Ikulu kuwa pango la wanyang'anyi na kuonea watu, kuwapa makesi ya uhujumu uchumi na rushwa na madawa ya kulevya. Tunasisitiza kuwa wosia ufuatwe, halafu tukishamaliza Tanga ndugu kule Kivule Mkuranga, ndipo tutajadili la uhalali wa urais wake. Kwa sasa tujikite na mambo ya kufiwa. Watanzania, Mzee Mwinyi anaumwa sana na lolote linaweza kutokea. Tukiwa bado Zanzibar, tumejikita kwenye mambo kadha wa kadha ambayo timu yetu inayafanyia utafiti wa kina kufuatia sakata na tuhuma za uongozi wa Rais Hussein Mwinyi. Tuangazie baadhi ya wanasiasa wenzake wapewe kesi za madawa ya kulevya na wakamatwe. Tumekutana na jambo la kustua kidogo toka ndani kabisa ya familia ya Rais mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi ambalo tunadhani tunahitaji kuwaambia Watanzania. Kidaktari, mzee huyu ni kama roho imeshaachana au inakaribia kabisa kuachana na mwili. Labda itokee miujiza mikubwa sana ya Mungu. Lakini tatizo la nini kinafuata baada ya hapo limekuwa ni mwanae Rais Daktari Hussein Mwinyi ambaye yuko kwenye mtihani na mtanziko mzito wa kuamua kama mashine inayomsaidia kupumua izimwe au hapana. Kwa kuwa imegundulika kuwa Mzee Mwinyi aliacha wosia kwa maandishi na kwa mdomo kwa wake zake kuwa akifariki azikwe kwao Mkuranga iliyopo Pwani huku Tanzania bara maarufu kama Tanganyika. Aliacha wosia na kusema haya kwa mmoja wa wake zake: nikifariki na waagiza na kuwapa wosia nikazikwe Mkuranga pembeni mwa kaburi la baba yangu mzazi kule Mkuranga. Rais Hussein Mwinyi analaumiwa na wanafamilia kwa kuwa anataka baba yake akazikwe Unguja kinyume na wosia wake, ikiwa ni katika juhudi za kunusuru urais wake ambao umekuwa wa mashaka sana toka siku aliyochukua fomu na mpaka leo hii Wazanzibar wanajua kuwa wanaongozwa na rais ambaye sio Mzanzibar wa kuzaliwa. Jambo hili ni kubwa sana na gumu sana kwa nuhivu wa chanzo chetu. Tumejulishwa na chanzo chetu kuwa Mzee Mwinyi alizaliwa Mkuranga na wazazi wake walipofariki walizikwa Mkuranga, na kama wengi hawajui ni kuwa Rais Daktari Hussein Mwinyi aliwahi kuwa mbunge wa kuchaguliwa wa Mkuranga alikozaliwa baba yake na walikozikwa babu na bibi yake, lakini mwaka 2005 aligombea ubunge jimbo la Kwahani huko Zanzibar kujivisha Uzanzibar kwa kuwa alikuwa ana ndoto za kuja kuwa rais wa Zanzibar muda mrefu sana. Kama habari hizi ni kweli kwa 100% juu ya hali ya Mzee Mwinyi na haya ndiyo marumbano yanayoendelea ndani ya wanafamilia, basi ni wazi kuwa kuna shida kubwa sana kwenye mifumo yetu ya jinsi ya kupata viongozi wa hii nchi, na ndio maana tulionywa na mkuu wa majeshi JWTZ kuwa taifa hili lina watu ambao sio raia na wamekuwa na vyeo vikubwa ndani ya nchi hii. Inawezekanaje mtu hakuzaliwa Zanzibar na anaachwa kuwa hapo alipo na sasa analeta mikingamo ya hivi?
Wazanzibar wafike mahali waachwe waamue mambo yao wenyewe na wasichaguliwe kiongozi kwa vikao na ubabe unaofanywa na Tanganyika kule Dodoma. Zanzibar ya leo inavuja damu na kuna malalamiko kila kona juu ya uongozi wa Daktari Hussein Mwinyi kwa kuwa hawakuridhishwa na mambo na michakato yalivyofanywa kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa Wazanzibar kupata mgombea wanayemtaka na waliyemtaka Bwana Hamis Musa Omari. Haya mambo ni magumu sana kusemwa, lakini kuna muda, kuna mambo Mungu anasababisha yatokee ili sasa ukweli uwe wazi, kama ambavyo suala hili la mzee Mwinyi likiwa ni kweli, basi kuna shida kubwa sana ya uhalali wa Daktari Hussein Mwinyi kuwa rais wa Zanzibar na kuendelea kuwa rais wa Zanzibar mwaka 2025. Sisi tumeamua kuandika mambo haya magumu ambayo wengi hawawezi kuyaandika na kuyasema kwa kuwa yanatisha, lakini tutayasema bila kuogopa kwa sababu tuna jukumu la kuyasema na Mungu atatulinda tu. Tunajua yatachinjwa mangamia ya kafara mengi tu ili mturoge, yataandikwa matarasimu ya hela yote, yatasomwa mavisomo toka Oman na kuwindwa na mabunduki, lakini ukweli ni kuwa hatutaogopa kusema kuwa Zanzibar ina malalamiko na inavuja damu sana kwa sababu ya uonevu wa Dr. Mwinyi, kwamba Zanzibar ina malalamiko na inavuja damu sana kwa sababu ya uonevu wa Dr. Mwinyi. Maneno haya pamoja na maneno ya wosia wa rais mstaafu Mzee Mwinyi yameandikwa na Kigogo mwenyewe, Kigogo 2014, mdau mkubwa na shabiki kindakindaki wa serikali ya sasa iliyoko madarakani ya awamu ya sita ya Mheshimiwa sana Mama Samia Suluhu Hassan. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kufuatia hiki ambacho amekiandika Kigogo, wewe ni yapi maoni yako? Hebu share na sisi kupitia hapo chini kwenye upande wa comment. Asante sana kwa muda wako, asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi hapa mwisho wa habari hii. Tukutane wakati mwingine.